Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti, na hii ikiwa ni simulizi yetu ambayo inaendelea ya maisha yangu halisi. Ni muda mrefu ambapo tulikuwa tumesitisha kwa muda, lakini kwa sasa tunaendelea. Sehemu ya 69 ndiyo sehemu ambayo tuliishia, na sasa hii ni sehemu ya 70. Sehemu ya 69 tulipoishia, tuliishia baada ya kuona Bwana Jackson amesharudi kutoka huko Jordan tayari, manake amerudi akiwa anaumwa na amekamatwa na ganzi. Kwa hiyo baada ya kuwa Jessica anahitaji kurudi nyumbani, basi mzee Bagirye ndipo ambapo aliambiwa na Bwana Jackson kwamba anajisikia vibaya, na hapo ndipo ambapo aliwapatia nauli. Kwa hiyo wakarudi akiwa yeye Bwana Jackson pamoja na Jessica pamoja na Femia ndiye ambaye aliwaleta. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama umeipenda simulizi hii pamoja na simulizi nyingine ambazo zinapatikana humu humu katika chaneli hii, basi subscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali pamoja na simulizi ambazo zinakuwa zinatiririshwa humu katika chaneli hii. Sasa tuendelee na simulizi yetu sehemu ya 70. Baada ya kufikishwa pale nyumbani, ambapo baada ya kufika tu tayari Binyesoni binti mwenye na hali zake alipokuwa ameanza kulia, ni kwa sababu aliona kijana wake hawezi kabisa kusimama. Alikuwa ameshadhoofu na hatimaye hawezi kusimama yeye mwenyewe peke yake. Wakati wanakuja, Kufika pale nyumbani, manake walimkuta tayari James alishatoka kule katika ile mahabusu na alikuwa tayari ameshafunguliwa pamoja na rafiki yake. Kwa hiyo alikuwa anaishi hapo hapo kwa Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake. Kumbuka Bi Susan moja kwa moja baada ya kufanya vile alifukuzwa moja kwa moja, ingawa alikuwa anakuja naomba msamaha, lakini mzee Mkaraba hakuweza hata kumsikiliza. Aliamua kumpuuzia moja kwa moja kwa sababu tayari alikuwa ameshamfanyia jambo moja baya ambalo hakukaa chini na kuwaza kuweza kumsamehe tena mwanamke huyo. Akaona si vyema, akaamua kuachana naye, kumwacha kama alivyo. Lakini huku mzee Mkaraba alikuwa anaendelea zake na matibabu ili aweze kuangalia kama kweli humo tumboni panaweza kukaa sawa kutokana na ile sumu ambayo alikuwa amelishwa katika ile mishikaki. Baada ya kufika pale, Jackson akawa anaenda kulala pamoja na James, na James ndiye ambaye alikuwa ndiye kijana wa kuweza kumsaidia huyu Bwana Jackson ili aweze na yeye kutembezwa, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutembea peke yake wala hawezi kusimama kutokana na ganzi ambayo ilikuwa ndani ya mwili mzima. Kwa hiyo hakuweza kufanya chochote, alikuwepo kuwepo tu. Hapo ndipo ambapo mzee Mkaraba baadaye aliamua kutafuta namna ya kuweza kumpeleka kwa mganga, na hatimaye alipelekwa katika mganga wa kienyeji ambaye alikuwa ni mganga wa kike ambaye alikuwa anaitwa almaarufu, walikuwa wanamuita kama Mama Gahitira. Mama Gahitira huyo ndiye ambaye alijaribu kumtibutibu, ingawa dawa zake hazikuweza kufua dafu mpaka hapo ambapo mzee Mkaraba alipokuwa anaanza kuchunguza chunguza kwa marafiki zake na kuanza kuwahoji kwamba ni dawa gani ambayo inaweza ikaponya au ikapunguza ganzi mwilini, na hapo ndipo ambapo alikuja kupata kwa marafiki zake ambao wapo karibu sana na ujirani wake. Hapo ndipo ambapo walipomwelekeza na hatimaye akaenda kuchukuliwa dawa hizo na hatimaye akaanza kumeza. Lakini pia alikuwa akimeza na Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake alienda kuwachukua watumishi wa Mungu, na wao pia wakaja wakaanza kumwombea Bwana Jackson ili aweze kupata ahueni au aweze kupona kabisa. Baada ya kutumia zile dawa pamoja na kufanya mazoezi pamoja na kwenda kuwa nachukua dawa kule kwa mganga na kuja na mchanja kwa Mama Gahitira huyo, akawa na mchanja baadhi ya dawa na nyingine zikawa ni za kunywa za vidonge vya kawaida vya hospitali kama namna jinsi ambavyo alivyoelekezwa, kwa sababu Jackson huyu hata kwenda chooni ilikuwa ni mtihani, ni lazima aende na mtu awe kama anayechuchumaa na anamshikilia. Hapo ndipo akimshikilia ndo anaweza akajisaidia kama wengine, kwa sababu alikuwa kwenye miguu hana uwezo wa nguvu za aina yeyote na wala hawezi kusikia kama amekanyaga. Kwa hiyo kumbuka, hizi ganzi huwa inapokuwa imetokea Ganzi huwa inapokuwa imetokea, hizi ganzi humaliza kabisa nguvu katika mwili na huweza kumfanya mtu akadhoofu, kwa sababu hata kama kikanyaga hasikii kama amekanyaga, bali mguu unakuwa tu unauma, kwa sababu maanake ameukanyagisha. Kwa hiyo zile hisia ambazo zinakuja za kumwonyesha kwamba amekanyaga angalau hata chini, hizo hisia haziji, bali zinakuja hisia za maumivu, kwa sababu ile ganzi inaenda inadhoofisha mguu, unakuwa kama yani hisia zinazoingia maanake zinaingia hisia za maumivu badala ya kuingia hisia za kusikia kama hapo amekanyaga kitu gani. Kwa hiyo huo mlango wa fahamu wa kusikia kidogo unadhoofishwa na pia hata nguvu zinaisha. Kwa hiyo aliendelea kutumia zile dawa na nyingine ambazo alizokuwa amepewa kwa ajili ya kuweza kupona, hizi za kuchanjwa na hizi za madukani ambavyo ni vidonge alivyokuwa ameagizwa mzee Mkaraba aweze kuvifanya kwa ajili ya kuweza kumpatia ahueni. Na hatimaye baada ya muda kama miezi mitatu minne hivi alipata ahueni na hatimaye akaanza kusimama mwenyewe, ingawa alianza kutembea kwa kutumia fimbo au gongo fulani ndo ambalo aliloligeuza kuweza kuegemea, kwa sababu kulikuwa hakuna namna yoyote. Baada ya kuona James kwamba Jackson ameanza kupona pona, manake alianza kuleta shida, kutoanza kumjali na vitu kama hivyo, ingawa alikuwa anaendelea kukaa naye, lakini ile kumjali kwamba aende akamuoshe na vitu kama hivyo, hapana. Kwa hiyo alikuwa anaoga huku ameegemea ukuta kwa ajili ya kumsave, maanake katika miguu ndo kulianza kupatikana tu nguvu, lakini huku kwenye upande wa mwili bado. Na pia walimshauri mzee Mkaraba awe anamnunulia matango kwa wingi, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mweupe kweli kweli, yani ikimaanisha kwamba inawezekana hata maji yalikuwa yamepunguzwa na hiyo ganzi ambayo ilikuwa imeingia. Mambo yalianza kwenda sawa kama namna jinsi ilivyo kawaida, ingawa ganzi ziligoma kabisa kutoka katika mwili wa Bwana Jackson. Kwa hiyo ilibidi tu azizoee hivyo hivyo, kwa sababu hakuna namna. Kwa hiyo yule Adia ndo akawa wameachana hivyo, kwa sababu hakuwa tena na uwezo wa kurudi kule Jordan. Kwa hiyo ikabidi kutokana na matatizo hayo yote ambayo yamemkuta, na hatimaye hapo kidogo ndipo ganzi ambapo zimeanza kuisha, ikabidi afanye jambo moja. Hapo ndipo ambapo alianza kumwambia mzee Mkaraba kwamba amtafutie mwanamke ili aweze kuoa tu, aachane na masuala ya kuhusiana na shule, kwa sababu kwanza katika kupona kwenyewe ametumia muda sana kupona. Sasa hapo akakaa chini na kutafakari, na katika shule ile, manake ukikaa ndani ya mwaka mmoja au miwili, manake unarudishwa kwenda tena kuanza kidato cha kwanza katika hiyo sekondari ambayo iliyokuwa ikisomewa pamoja na yeye pamoja na Jacob, manake walikuwa wakisomea Kiwasi Secondary School, ambapo tayari yeye alikuwa hana tena uwezo wa kwenda kule kwa sababu ya kumaliza mwaka mzima hivi na sehemu akiwa anaumwa. Kwa hiyo na wao walikuwa na masharti, ukimaliza mwaka na kitu, maanake ni lazima unaporudi unarudi moja kwa moja kuanza form 1, wakati yeye alikuwa ameshafika form 2.
Sasa bwana Jackson huyu akaona ni kama vile muda unazidi kwenda, ni heri aendelee na vitu vingine, kwa sababu haikuwa na maana tena kwenda kurudi aanze tena mwanzo. Hapo ndipo ambapo walisikia na hatimaye wa kwanza kabisa kuanza kumtafutia mwanamke alikuwa ni bwana James. Alikuwa anafahamiana sana na mabinti mbalimbali, lakini alimtafutia mchumba wa kwanza ambaye tayari walikuwa wameshaahidiana kwenda kumchukua, lakini katika kwenda kumtorosha sasa ili aje kuanza kuishi na bwana Jackson, yule binti alionyesha kama kukataa hivi. Akatokea tena binti mwingine ambaye walikuwa wakitembea tembea akimfanyisha mazoezi James, akimfanyisha mazoezi Jackson, ili wao wanatembea tembea, na hatimaye katika shamba fulani ndipo ambapo walifika, na hatimaye akakutwa binti mmoja ambaye walianza kumchumbia hapo hapo shambani akiwa anafanya kazi za shamba, na hatimaye moja kwa moja akawaahidi kwamba waende mpaka nyumbani watamkuta, na hatimaye hayo mambo ndo watakapoyazungumza. Lakini alitoka hapo na kuelekea sehemu hiyo ya nyumbani kwao. Ilikuwa jioni jioni, lakini kimsingi kilichokuwa kikitokea, alianza mara kuambia mpaka na majina ya uongo ambayo siyo majina yake halisi. Akawa anasikia Jackson wakimuita wanamuita kwa jina lingine na lile alilowatajia linakuwa ni jina lingine. Lakini mwisho wa siku, wakati wa kuondoka, yule binti alianza kumtusi sana James kwamba kwa nini amempeleka nyumbani kwao huyo Jackson ambaye ni kipofu. Akaanza kumtusi kweli, lakini James hakuweza kusikia cha nani wala nani. Kimsingi yeye ilimradi kashafanya, alikaa kimya tu, akaamua kutulia ayasikilizie hayo mambo yanaendaje. Baada ya kuyasikiliza hayo mambo tu yakiwa yamepita, hata kuwasindikiza hakuwasindikiza, na hatimaye yeye alienda moja kwa moja katika kipindi cha mazoezi ya kwaya, lakini huku akiwaacha rafiki yake akiwa anamwambia kwamba kwa nini hakuwasindikiza na kuwapeleka. Akasema yeye hawezi kuambatana na watu ambao wameshikilia vipofu. Hatimaye akaenda zake katika mazoezi ya kwaya, na Jackson pamoja na James wakarudi nyumbani. Ikawa tena siku nyingine tena, ikawa James amepata tena binti mwingine ambaye moja kwa moja walienda mpaka kwao, lakini pale kwao palikuwepo na mlemavu mwingine ambaye ni bubu, ambaye ni mlemavu wa kuto kuongea, alikuwepo pale. Hatimaye binti alipokuwa akijaribu kuelezewa na namna jinsi ambavyo anaweza kaishi na huyu Jackson, alikuwa anakubali kabisa, alikubali vizuri, kwa sababu alisema hata sisi wenyewe hapa tulipo, mbona tuna mtu ambaye ni mwenye ulemavu, kwa hiyo nitashindwa vipi kukaa na mtu mwenye ulemavu? Ikawa imekubalika kihivyo, lakini kesho yake wakati wanarudiko tena, binti yule alibadilisha tena maamuzi, na hatimaye alikuwa akiwaona anawakwepa. Muda mwingine anaingia ndani anajifungia, wanakuja wanamkuta yule yule ambaye ni bubu ndo ambaye yupo kaka yake huyo. Kila wakienda wakirudi, akiwaona tu anaingia ndani anajifungia, au anaweza kama alikuwa amekaa tu anaweza akatoka hapo na kuchomokea sehemu zingine. Kwa hiyo ikawa shida kama hiyo, na wengine wachumba Ambao walipatikana mbeleni na wao walikuwa wanafanya mambo kama hayo hayo, wanamuita nyumbani, anaenda, hatimaye wakikaa vizuri, wakiyaongea wanakubali, lakini kesho yake wakimwambia aende, mambo yanakuwa magumu. Hapo ndipo ambapo alijitokeza tena mamake mdogo ambaye alikuwa akifanya kazi za kilimo sehemu fulani ambapo alikuwa amepakodi. Ndipo ambapo alipatikana tena binti mwingine ambaye huyo binti baada ya kupatikana ikabidi mara ya kwanza aende pamoja na mdogo wao, yaani binti yake na huyo mama yao mdogo. Kabidi awapeleke moja kwa moja mpaka pale eneo la tukio, na wakamkuta kweli binti yuko pale, na hatimaye huyo binti wa kuitwa Pili walikuwa wanataka moja kwa moja waweze kuja kumchukua, na hatimaye aliwaambia kwamba wapeleke kishika uchumba. Wameshakubaliana kabisa, kwa sababu walishinda huko kwa siku hiyo. Kesho yake mzee Mkaraba ndipo ambapo alianza kuwakaripia sana James pamoja na Jackson kwamba kwa nini wanataka kuahirisha hali ya kwamba mwanamke amewaambia wapeleke kishika uchumba. Kwa hiyo kutokana na kwamba yule binti yake na mama yao mdogo, manake mdogo wao yule alikuwa yuko bize, kwa hiyo ikabidi Jackson mwenyewe aende pamoja na James. Kwa hiyo kulikuwepo na madaraja mmo njiani, wanaenda mara James ndo amnyenyue Jackson, vitu kama hivyo, kwa ajili ya kuhangaikia tu ili aweze kupata shemeji, huenda kidogo anaweza akapumzika kuwa anamshikilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi afanye jambo kama hilo, huenda anaweza akapata mwanamke ambaye ndiye ambaye atakayeweza kumsaidia. Walikwenda mwisho wa siku wakaanza kupotea potea eneo la tukio, na hatimaye kuna wakati ambapo tayari walikuja wakaelekezwa, kumbe pale ambapo walipokuwa wamepotelea ni kwa mama yake mdogo na Pili, ndipo ambapo walienda. Kwa vile tayari walikuwa wanaulizia kwa mzee Matungwa ni wapi, moja kwa moja wakaja wakaelekezwa, hatimaye wakaenda moja kwa moja kwa mzee Matungwa. Baada ya kufika, walimkuta mke wake na Matungwa pamoja na Matungwa mwenyewe wapo pale, na hatimaye akaanza kuambia kwamba ametoka kidogo, ameelekea kuna sehemu ambapo ameelekea, ameenda kumuuguza shangazi yake, mara mpaka na baiskeli wameuza, kwa hiyo kuna pesa ambazo zimepelekwa huko. Wakazungumza, lakini yule mamake mdogo na Pili alikuwa tayari ameshawapa mwanga kwamba yule binti Pili tayari wakati wanatoka tu, maanake kumbe alikuwa na mpango wa kuweza kutoroshwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo akawa amemtorosha, amempeleka kabisa kijiji kingine tofauti na hicho kijiji. Moja kwa moja wakawa wamekosa namna ya kuweza kumpata, lakini huyu mzee Matungwa akaanza kuwadanganya kwamba ameenda kumuuguza shangazi yake. Hatimaye akawabebea na zawadi za mahindi na vitu kama hivyo. Wakati wa kurudi wakaanza kurudi, lakini wakiwa na mzigo mzito, mvua inanyesha ikawa inawapiga, na hatimaye kufika njiani kiatu kikaanza kumuuma kweli kweli bwana Jackson, na hatimaye kikamtoa ukucha. Kwa hiyo alikuja moja kwa moja na kuanza kukanda kanda ukucha pale. Binyesoni binti mwenye na hali zake akafika na kuutoa ule ukucha, na hatimaye akabaki kuwa huru huku akiuguza kidonda. Ndipo ambapo alipokuja kusikia mamake mdogo analeta taarifa kwamba Pili amerudi.
Kwa hiyo analilia kwamba eti aje ili waweze kuongea vizuri na bwana Jackson ili waweze kuoana. Na hatimaye bwana Jackson alimtuma mama mdogo wake aende kumwambia wa aje hapo hapo Jumbigwa ili waje kuongea, atoke huko katika kijiji cha kwao, kwa sababu soko kubwa ambalo na wao walikuwa wakilitegemea ni soko la Jumbigwa. Hapo ndipo ambapo alipoambiwa na akaahidi kwamba angekuja, lakini akamsindikizia na kaswali kwamba alipata taarifa kwamba alikuwa ameolewa. Je, atakuwa tayari kwenda kupima ukimwi? Kwa sababu mwanaume aliyotoka kwake hawezi kuaminika. Hapo ndipo ambapo alipokuja kuambiwa, akasema atakubali, lakini hakuweza kutokea mpaka mambo yalivyoendelea mbele, ikapita miezi hata miwili, wala hata huyo mwanamke asiweze kutokea. Nadhani alichokiogopa ni kwenda kupima. Yawezekana akawa alikuwa ni malaya, lakini hakutaka tu kujionyesha, kwa sababu kama endapo mtu anawaambia kwamba wapeleke kishika uchumba, wanapeleka wanakuta kumbe siku hiyo hiyo ndo ambapo ametoroshwa. Ni hatari sana. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 70 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia mahali ambapo tumeona James pamoja na Jackson wakiwa wanatoka huko kwa mzee Matungwa, wakiwa wanarudi, wakiwa njiani, mvua ikiwa inawanyeshea, na hatimaye wakafika nyumbani ambapo baada ya kuvua kiatu bwana Jackson na kujikuta kimeshamchubua ukucha mpaka umetoka katika mguu, na hatimaye Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anaendelea kumshughulikia, na hatimaye baada ya kukaa muda kidogo, mama yake mdogo akaleta taarifa kwamba ameshaachika tena yupo nyumbani, na hatimaye baada ya kuambiwa aje akakubali kwamba atakuja, ila baada ya kuambiwa je, atakubali kupima ukimwi, akakubali kwamba atakuja wapime ukimwi na atakubali kuishi naye, lakini hakutokea. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama umeipenda simulizi hii na simulizi nyingine zote zilizopo, basi subscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kuweza kupata matukio yote ambayo yanakuwa yakiendeshwa humu katika chaneli hii. Nikuage niseme kwa heri mpaka sehemu ya 71 ya maisha yangu halisi. Nikutakie wakati mwema.
Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa.
Walemavu wanaotaka kuoa unamdanganya, ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya, ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa.